Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nikuchukue nikulete hapa ili tuweze kwa pamoja tugawane zawadi, nikupeleke kwa Madiba moja kwa moja. Karibu sana, tunaendelea na mchezo wetu. Kumbuka leo ni siku yetu ya mwisho. Na kama unataka tuendelee, funga, sali, piga dua, Yanga waingie fainali ili twenzetu kama ni Abidjan au twenzetu Algiers ili iweze kuja. Kwa hiyo fanya hivyo popote pale ulipo. Sasa kama una simu yako uko karibu, mimi sitaki kuchelewesha. Leo tunagawana zawadi haraka haraka, maana muda wa kwenda maeneo maeneo kidogo kuserebuka kutokana na hali iliyotokea leo uwanjani, si ndivyo? Karibu sana, mimi ni Pascal Kabombe. Leo siku ya mwisho. Cheza mara nyingi, shauri lako nishakwambia. Niko hapa na Ali Kamwe, karibu sana. Ndo salamu mpya hiyo eh? Abdulaziz Alwatan. Vipi?
Mbili. Kwa Kiingereza 2.
Eh bana, kabla hujawapo utaratibu kwa upendeleo, maana leo ni siku ya mwisho tunamaliza.
Ndiyo.
Alwatan bana aongee na ndugu zake kwanza wa Morogoro.
Ongea.
Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, tumeanza safari hii muda mrefu kidogo, lakini matumaini bado hayajawa kwa upande wetu.
Ongea nao.
Ndugu zangu wa Morogoro, mitaa yote ya Morogoro, Morogoro kubwa bwana, Mikumi, Kilosa, Kilombero, wapi jamani, huu ndio wakati wenu wa kuhakikisha kwamba Jumamosi inshallah timu itakapokwenda kwa Madiba, watu wa Morogoro tuwemo kwenye msafara, tuwemo.
Ndio. Ifakara. Angalau mmoja.
Tutahadithia nini watu? Tutahadithia nini watu?
Ali Kamwe, mimi sitoi zawadi kabla tujampa mtu maelekezo.
Sasa huyu amekumbusha ndugu zake wa Morogoro. Lakini kwenye listi ile ya washindi wote hakuna dada hata mmoja. Safari inakuwa nzito.
Kweli bwana.
Kwa hiyo
Safari nzito,
Safari nzito hii.
niwaambie kina dada.
safari dume hiyo.
Kina dada, kina mama ambao sasa hivi mnatazama Azam TV, Azam Sports 1. Jamani, leo ndo siku ya mwisho. Siku ya mwisho leo Kabombe.
Ndio.
Kuna tiketi hizi mbili
Mbili.
Mbili.
zinatoka.
Leo tunatoa mbili.
Kama ambao tumempiga mtu hizi rekodi sawa.
Mbili. Jamani.
Kwa hiyo tunatamani jamani, kina dada sasa hivi kama una hela yako ulificha, kachukue, katie kwenye simu, cheza mara nyingi zaidi.
Ndio.
Tunatamani katika tiketi mbili mbili za leo ayupo mdada mmoja naye kwa Madiba.
Inshallah.
Itapendeza, itapendeza,
Na safari itakuwa
Inshallah.
itapendeza.
Sawa. Sasa naomba niwakumbushe, najua wakati huu mshaenda kutoa hela zenu alafu mmeziingiza kwenye menyu yenu ya kifedha, naomba niwape utaratibu.
nyepesi. Wape utaratibu.
Wapo utaratibu afu tuwape TV.
Sasa utaratibu ni huu. Chukua simu yako, mtandao wowote unaotumia.
Ndio.
Nenda kwenye menyu yako ya kifedha. Ukifika kwenye menyu yako ya kifedha, tafuta lipa bili.
Mbili.
Hili ni muhimu, tafuta lipa bili.
Bili.
Ukishaipata lipa bili, tafuta kumbukumbu namba ya kampuni.
Namba ya kampuni,
Namba ya kampuni.
Hii ushindi leo unanichanganya.
namba ya kampuni.
Ukipata lipa bili, ukibonyeza hatua inayofuatia ni namba ya kampuni.
Ya kampuni.
Kampuni.
Na namba ya kampuni, nisikize kwa makini, ni
3
1 1
553111.
1.
1.
Ukishaingiza namba ya kampuni, bonyeza endelea. Endelea sasa. Itakupeleka kwenye kutakiwa kuingiza namba ya kumbukumbu.
Kumbukumbu namba.
Kumbukumbu namba.
Sasa kumbukumbu namba Kabombe, unaandika Yanga au
Yanga
Au
namba 111.
1 1.
Ukishamaliza kuingiza namba ya kumbukumbu, hatua inayofuatia ni kiasi cha kushiriki. Na hicho kiasi ni shilingi
ndio 2000 tu
2
2000 tu.
tu.
2.
Ukiingiza 2000 yako, unatakiwa uweke sasa namba yako ya siri.
Ndio.
Ukitia namba ya siri unakuwa umeingia kwenye draw. Kwa sababu tiketi ni mbili leo, watu wengi wanazigombea leo na wananchi wana furaha leo, wanataka kuwa sehemu ya kihistoria kwa Madiba.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe usicheze mara moja, cheza mara
Cheza mara nyingi.
Cheza mara nyingi.
nyingi, namba yako itokee mara nyingi.
Sawa. Bana Alwatan, utatuhesabia tutoe TV.
Sawa, bila shaka kazi yangu hiyo.
Sawa, tunakusubiri wewe tutoe televisheni.
5 4 3 2 1.
4 3 2 1.
Huyo hapo.
Nani? Hongera sana, hongera sana, hongera sana. E bana, mwenye namba 0653 nambari yake inaishia na 484.
4 8 4.
Yeye amepata television runinga janja nchi 43 kutoka kampuni ya Haya ambao ni wadhamini wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Hongera, hongera sana. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. E bana, wakati wanaweka weka mambo sawa.
Ndio.
Tuwakumbushe pia vitu ambavyo Yanga zaidi ya safari ya kwenda na kurudi, vingine pia watu watavipata.
Bao utapata hati ya kusafiria kama huna.
Ndio.
Yanga atakupatia hati ya kusafiria, lakini utapata begi, utapata tracksuit, utapata jezi na utasafiri na timu kutoka hapa Dar es Salaam, uwanja wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere mpaka kwa Madiba ukiwa na timu yako.
Ndio. Naam. Ndio.
Leo Azizi alivyoweka pale, najua atagombewa leo kwenye siti. Watamgombea Azizi kwenye siti leo.
Bila shaka watu watamgombea
Kwa nafasi ya kukaa na Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadugu ipo wazi.
E bana, tunapewa jina pale Ali Kamwe Wilson Njitango, mshindi wa TV
Wilson Njitango TMK.
Temeke.
Temeke, Dar es Salaam.
Mwanangu.
Mwanangu, hongera sana bwana Wilson. Hongera bwana Wilson, kwa sababu uko Dar es Salaam, we kesho tu aende tu duka la haya pale, utapewa maelekezo hapo, utapata na mambo yatakuwa mazuri tu.
Wilson Njitango. Mapema sana.
Hongera sana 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 bwana Wilson. Malizia vile vitu kabla tujatoa free.
Hii ni mechi ya kihistoria. Tayari leo mtu amekandwa mbili.
Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda kupambana kule kumaliza safari, tuingie sasa kwenye fainali.
Ndio.
Tuingie huko. Hivi imagine Kabombe, Yanga inaingia kwa mara ya kwanza kwenye fainali kwa Madiba. Alafu kwenye screen ndugu zako wanakuona. Bwana yule uko jukwani unatetema.
Yuko Afrika Kusini.
Kuna raha. Bwana, mimi ningekuwa nataka kushiriki sasa hivi ninavyozungumza, ningecheza hata mara 1000. Sababu tiketi ziko mbili leo.
Kabisa.
Anashinda mwenzangu na mimi nashinda.
Na wewe unashinda.
Kutokana na wingi wa tiketi. Alwatan tena. Twende tukatoe friji.
Tukatoe friji,
Tukatoe friji.
Tumalize zawadi ya friji.
niwahesabie.
Tubakize na tiketi zetu sasa.
Tubaki tiketi mbili.
Tuwahesabie, si ndio?
Nakusubiri wewe.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 2, 1. Haya, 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 twende, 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 twende. Friji imekwenda kwa nani?
Yes.
Mbona namba kama ile ile? Ameshinda tena. 06. Naam, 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 naam.
Huyu hapa mshindi.
Okay, hongera, hongera, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Alojishindia friji ni mwenye namba 0769 inaishia na
6 9
8, 8,
882.
2
2.
Hongera, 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 hongera.
Imeishia 2.
Hongera sana. Wakati wanatafuta kujua ni nani, Alwatan, tuambie vitu vinginevyo. Ali amegusia vichache hapa.
Amegusia hapa. Hakuna faida ambayo shabiki anaipata ama hakuna raha ambayo mtu unaipata kama kutazama plani ya mwalimu ya mwisho kabisa, kwa maana ya mazoezi ya mwisho kabisa. Unaangalia mazoezi ya mwisho, unatazama, oh, kesho mambo yatakuwa hivyo. Unajua ile inakuwa siri ile kidogo, haiko. Sio kila mtu tu anajua ile.
Sio kila mtu.
Sasa wewe ambaye utashinda tiketi ya kwenda kwa Madiba utaipata siri hiyo.
Okay.
Lakini yale alisema hapa, unatinga hatua ya fainali, unashangiliwa kwenye TV, kuna mapokezi jamani. Hivi pata picha, unapokelewa sasa.
Okay.
Maua sasa. Unapokelewa kishujaa.
E bana, mshindi wa friji huyu hapa anaitwa Kelvin Kaziyandege. Huyu atakuwa apate tiketi ya ndege huyu
Mbeya.
Kazi ya ndege, kazi ya ndege.
bwana. Kelvin Kaziyandege ndo mshindi wa friji, anatoka Mbeya.
Yeah.
Hongera sana bwana Kelvin Kaziyandege. Lakini bwana Kaziyandege, nafasi unayo ya kwenda kwenye kupanda ndege.
Bado hata mwanangu Wilson wa TMK nafasi ya tiketi mbili leo
Bado unayo.
Bado unayo.
ipo kwako. Endelea kucheza.
Bado unayo.
Cheza sasa hivi.
Sasa kwa sababu nataka tutoa tiketi, tuwapendelee.
Ndio.
Kuna wale ambao huwa waamini amini mpaka siku ya mwisho.
Tupendelee. Safi. Sasa na mimi naomba niwakumbushe kabisa.
Sawa.
Taratibu nawakumbusha.
Wape maneno.
Wakati nakukumbusha, zingatia pia kufuata maelekezo yanayopita chini ya skrini yako.
Yanapita hapo chini.
Hayo pia ni maelekezo hayo ya kuwezesha kushinda tiketi. Na tiketi mbili leo. Moja ndio kama nataka kuitoa sasa hivi, lakini ametoa nafasi ya upendeleo. Niwakumbushe taratibu na njia ya kuweza kushinda tiketi. Ni rahisi sana. Nenda kwenye menyu yako ya kifedha, mtandao wowote wa simu unaotumia. Ukishabonyeza menyu ya kifedha, unatakiwa utafute lipa bili.
Lipa bili.
Ukitafuta lipa bili, ukishabonyeza lipa bili, yatakuja maelezo mengi Kabombe.
Ndio.
Wewe tafuta tu namba ya kampuni.
Namba ya kampuni.
Namba ya kampuni.
Ukibonyeza namba ya kampuni pale, utakuwa uingize sasa hiyo namba. Na hiyo namba ni 553111.
5 3 1 1 1.
Ukishaingiza namba ya kampuni, hatua inayofuatia mbele hapo ni kuweka kumbukumbu namba. Na kumbukumbu namba Lwatan ni neno Yanga au namba 111.
Yanga 1 1 1.
Ukishamaliza hapo Kabombe, unaweka kiasi cha kushiriki ambacho ni shilingi.
Ndio.
2000 tu.
2000 tu.
Ukitia 2000 pale, unaweka namba yako ya siri hatua ya mwisho, alafu unaingia kwenye draw ya kwenda wapi?
Hiyo ya kwake sasa. Kwa Madiba.
Kwa Madiba.
Kwa Madiba wewe una sifa gani? Ni ya mapiano tu. Ni ya mapiano. Ni ya mapiano tu. Bwana.
Asiyesifanya nini ni binadamu gani? Ndo hao.
Bwana, kabla unajua kuna ule mshindi wa juzi alipata tiketi tumempata.
Ndio.
Lakini kabla tujaenda kumsikiliza, leo Yanga wamecheza.
Ndio.
Na wewe ndo mkuu wa idara ya habari.
Ndio.
Wananchi wanakutazama.
Ndio.
Hebu waambie kutokana na mchezo wa leo na nini na hebu sema jambo watu wakusikie.
Wananchi hapa kama nahutubia taifa. Raha.
Unahutubia sio kama
afisa habari pekee mwenye furaha zaidi ulimwenguni ni mimi, na nawaambia wananchi kazi haijaisha. Jana waliwaalika watu wakala nao dina. Naamini kabisa na leo wataenda kula nao dina kuagana. Wakishamaliza kuagana wawafundishe kucheza mapiano. Sababu tukienda kwa tukishawakaa tukirudi hapa tutacheza nao.
Tutacheza nao mapiano.
Mapiano.
Okay.
Wanaimbaje? Wana kazi.
Nini
Nini binadamu gani? Bana, kwa sasa twenzetu tukatoe tiketi ya kwanza kabisa. Bila shaka fundi mitambo wangu uko tayari eh? Kama tuko tayari twende. Hii ya kwanza alitoe wewe.
Hii tiketi ya kwanza. Na mimi niliomba kina dada patikane mmoja. Mungu jalia. Haya twende.
Twende.
5 4 3 2 1.
5 Hongera sana, hongera sana mwenye namba 0768.
Ndio.
Inaishia na 069. Tiketi ya kwanza kati ya mbili za leo yeye ndo ameshinda.
Hii namba imekaa kiumeni sana.
Na kama kiumeni ni Kimorogoro.
Hii ngoma kama inatoka mkoani.
Kaa kiumeni sana.
Bana, hongera sana, hongera sana. Bana, mpigieni huyo.
Dada kumiliki namba 069.
Producer wangu Baraka Mpenja na msaidizi wako hapa Abdul,
Zayana producer kutoka Young Africans.
Bana, hebu tafutieni huyu mtu kwanza niongee naye kabla tujamsikiliza yule aloshinda juzi. Hebu nitafutieni huyu bwana.
Bwana tena. Anashangaa.
Lazima
Unajua kwa experience yangu, kwa uzoefu, mdada kutumia namba 069 mwisho ngumu kidogo. Sijawahi kupewa namba kama hiyo. Ukaomba namba ukaambiwa mwisho 069. Tusubiri.
Haiwezekani.
Wanamtafuta bila shaka. Wanamtafuta kwenye line pale. Leo siku ya mwisho jamani.
Leo siku Na leo bwana Kabombe nilisahau.
Una lolote ndugu yangu sije
Tumeshinda goli hizi mbili. Hizi mbili tumezigawa.
Okay.
Moja ni kwa Marumo, moja ni kwa mashoga zao. Malizia Kabombe.
Bana, tumempata. Habari yako kwenye line, unaitwa nani na uko wapi?
Hello?
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Donatian Mkenda Mremi.
Uko wapi?
Niko Kilimanjaro, wilaya ya Rombo.
Ndugu yake Priva kutoka Rombo. Hongera sana bwana Donatian Mremi, wewe ndo mshindi wa tiketi ya kwenda kwa Madiba kwenye usiku wa leo. Katika zile mbili wewe ni mmoja wapo. Hongera sana kutoka Rombo.
Asante sana. Kwa nitaenda South Africa na wachezaji wa Yanga.
Unasema?
Anauliza
Nitaenda na wachezaji wa Yanga South Africa, nitapanda ndege.
Utapanda ndege na wachezaji wa Yanga utakuwa nao kwenye ndege ndugu yangu. Rombo sehemu gani? Rombo kubwa wewe, kuna mashati, kuna mkuku na tarakea. Rombo sehemu gani?
Yaani mimi hapa nipo karibu na kwa kina Privadinho.
Privadinho.
Ni wapi?
Priva Simchaga huyo, Privadinho.
Shayo wa huko huko.
Yaani mimi hapa nipo karibu na kwa mzungu ule, mzungu spare part yule.
Ndio.
Ule mzungu anayekuja kupiga picha na Ally Kamwe, namuona mtandaoni sana na Ally Kamwe na Privadinho, na nilikuwa naangalia juzi hapo Privadinho anatamani tiketi ije Kilimanjaro, na nimefurahi sana kuipata, nashukuru sana, naipenda sana Yanga.
Okay. Bana, hongera sana bwana Donatian Mremi, utapewa taratibu nyingine lakini hongera, hongera. Sasa una pasipoti?
Naam.
Pasipoti unayo?
Passport ya kusafiria sijawahi kupanda hata ndege ndugu yangu Kabombe, yani sijawahi kupanda hata ndege.
Mwambie sasa.
Bwana Ali, ongea naye.
Sasa bwana Donatian Mremi.
Niambie semaji la kafu, semaji la kimataifa Ally Kamwe.
Ndugu yangu safari imepata MC, tulikuwa tunatafuta MC. Wewe nimekupa cheo cha kuwa MC kwenye safari. Utaongoza wenzio kwenye ndege.
Ally Kamwe, nimefurahi sana kaka yangu,
Sasa ndugu yangu, Yanga tutakupatia passport.
sana.
Yanga tutakupatia passport, tutakupatia begi, tracksuit na jezi. Utasafiri ukiwa umependeza kwenda kwa Madiba kuitafuta historia ya kwenda finali inshallah.
Nashukuru sana kakaangu.
Shukrani sana bwana.
Tiketi si mchezo, mtu kakuita kaka ujue.
Mchezo
kaka.
Bana, tunakushukuru sana bwana Donatian Mremi kutoka Rombo.
Sawa, nashukuru, naomba mwambie Kibagio bana tiketi imeenda Rombo bana, maana juzi nilikuwa namuona anatetemeka hapa anatamani tiketi ije.
Yeye ndo atakupokea, yeye ndo atakupokea hapa da, wewe usijali. Asante sana.
Eti Rombo pana maji tena.
Ukija da tu Priva atakupokea.
Rombo pana maji tena.
Waru.
Kabombe.
Kumbe unajua Priva ni mwakilishi wa Rombo, nilikuwa sijui.
Unajua Rombo nzima yeye ndo.
Rais wa Rombo.
Sasa bwana, kuna ambaye alishinda juzi tiketi.
Ndio.
Tumepambana kumtafuta mpaka tumempata.
Na sisi hatushindwi.
Bana, tumsikilize alafu tutarejea.
Kwa majina naitwa Patrick Simon Muhimbano, ni mshindi wa tiketi ya kwenda kwa Madiba kutoka mkoani Dodoma. Nimetokea wilaya ya Kongwa, kijiji cha Masinyeti, kata ya Iduo, tarafa ya Mlali. Kwa kweli kwenye ushindi huu nijisikia raha sana baada ya kupigiwa simu kuambiwa kwamba umeshinda tiketi ya kwenda kwa Madiba. Nijisikia raha sana. Na Watanzania wenzangu nawaasa muendelee kupiga zaidi mara nyingi na mara nyingi ili muweze kushinda, nafasi bado ipo. Kwa kweli juu ya ushindi huu najisikia na nina furaha na nina hali na safari ya kwenda kwa Madiba kwenda kushuhudia nusu fainali ya pili. Kwanza napenda niwasi wa Tanzania wote wapenda mpira au wapenzi wote wa timu ya Yanga kwamba hili ni kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa nacheza toka juzi nilivyoshinda nikaanza kupigiwa simu. Wananipigia simu wasema chonde chonde leo inabidi ufike Dar es Salaam ili kesho uanze kufuatiliwa habari yako ya passport ili mambo yaende sawa. Kwa kweli wote nawaasa kwamba wapige, nafasi bado wanayo. Wapige mara nyingi wawezavyo, nafasi bado wanayo. Ni 2000 tu, sio hela nyingi. Bado naambia wapige, nafasi bado ipo ya kwenda Afrika Kusini au kupata TV au friji.
Bwana huyo ni mshindi kutoka Kongwa Dodoma kule kata ya Mlali, anakotoka sound engineer wetu Timothy Chelula TC. Bana TC, mmepata mwakilishi huku japo najua kwa upande ule, lakini upande huu wamepata hiyo tiketi. Bana wewe kama ulikuwa hujacheza, bado tuna tiketi nyingine moja.
Moja ya mwisho.
Chonde chonde tafadhali. Usije ukasema umebaniwa, umekosa nafasi. Bado tuna gurudumu lingine moja la kulizungusha. Tukilimaliza hili, utachotakiwa kufanya ni kuomba dua, kufunga na kusali Yanga waingie fainali ili ije tena twenzetu Abidjan au twenzetu Algiers. Tutaangalia japo wale mabwana wametoka draw wale bila bila mechi ya kwanza.
Tumewafuatilia.
Kwa hiyo popote pale ulipo kaa tayari kwa mara nyingine na ya mwisho, maana leo ndo tunamaliza na ya mwisho. Nampa Ally Kamwe nafasi hii akupe maelezo. Sasa kaa vizuri, msikilize.
Kwa umakini.
Baada ya hapo tunazungusha kwa mara ya mwisho. Kamwe
Bado nafasi moja ya mwisho, tiketi moja ya mwisho.
moja ya na
Mwisho. Tonge la mwisho ndo linakomba mboga.
Furaha ya hii tiketi ni kama lile goli la Bernard Super. Faza Bernard. Faza Bernard.
Faza Bernard akamalizia
Akaweka. Sasa nisikilize mwananchi. Kama amekupa raha Father Bernard, ndio nafasi ya wewe kupata raha kwenye moyo wako wa kusafiri na timu yao kwenda kwa Madiba.
kwa Madiba,
Nafasi ibakia moja, nisikilize kwa makini.
Kwa makini.
Pengine umeshacheza sana kwa kupata bahati ya kushinda. Usikate tamaa. Unaponisikia sasa hivi ndio fursa yako imekaribia. Naomba ushike simu yako, nenda kwenye menyu yako ya fedha, tafuta lipa bili.
lipa bili
Ukishaipata lipa bili, ukibonyeza pale utakiwa uingize namba ya kampuni.
Namba ya kampuni.
Namba ya kampuni ni
5 5 3
1
5531
1 1 1.
1 1.
Ukimaliza hapo, hatua inayofuatia ni kuweka kumbukumbu namba. Nazungumza kwa hisia kwa sababu najua ndio nafasi ya mwisho kabisa mtu kuipata. Ukishaingiza namba ya kampuni, hatua inayofuatia ni kumbukumbu namba.
Kumbukumbu namba
Kumbukumbu namba
Kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 1
1
1
1.
1 1.
1 1.
Ukishamaliza hapo, hatua inayofuatia tena ukibonyeza endelea, ni hatua ya kuweka kiasi cha kushiriki.
Ndio
Hicho kiasi ni shilingi 2000 tu.
2 tu.
2000 peke yake.
2000 tu ndio hicho kiasi. Ukishatia hicho kiasi, hatua ya mwisho ni kuweka namba yako ya siri. Tia namba yako ya siri, unakuwa umeingia kwenye draw. Sasa nikwambie, wenzako wote walioshinda, siri ya mafanikio yao walicheza mara nyingi.
Cheza sana.
Nikuombe muda huu Kabombe akiongea, cheza mara nyingi uwezavyo. Pengine wewe ndio funga dimba letu la leo. Pengine.
Kabisa.
Alwatan, leo ndo tunamaliza shughuli.
Leo ndo tunamaliza.
Hebu malizia na wewe tupe maneno.
Kwa sababu tunamaliza.
Inawezekana watu wa Morogoro ndo nafasi yao hii.
Wahenga walisema tonge la mwisho ndo linakomba kabisa mboga.
Ndo linakomba mboga, maana si ndo tunamalizia.
Kwa sababu we kama umecheza mara nyingi ukoona hujapata, basi hili tonge lako la mwisho pengine hiyo password yako ama namba yako asili unayoweka hiyo ndo inakuja kukomba tiketi yako nayo unakwenda kwa Madiba. Lakini unasema anayecheka mwisho
Ndo anacheka
Ndio anacheka sana.
ndo anacheka sana, anacheka
zaidi.
Bali nafasi ya kina dada ishaanza kuona.
zaidi. Ushaanza kuonaona ile.
Ishaanza kusmell kitu hivi.
Basi kwa sababu tu tumemalizia, inabidi ucheke zaidi. Sasa ili ucheke zaidi, fuata maelekezo ambayo Ally Kamwe amekujuza hivi sasa.
Kwa hisia sana tunazungumza leo Kabombe.
Maana tunamaliza ujue, unajua kukuagana kunaumiza ujue, maana kipindi tena.
Kwa Ghana kuna umiza. Sababu baada ya hapo utaona picha tu Instagram. Sasa mambo gani umie ule picha za wenzako?
Haya bwana, hii wacha ni hesabu mwenyewe.
Sawa.
Maana tunamaliza. Haya. 5 4 3 2 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Mshindi wetu wa mwisho na wa 10. Hongera sana, hongera sana. Na mshindi wetu ni mwenye 0685 067. Hongera, hongera, hongera sana.
Hongera, hongera, hongera.
Bwana apigiwe huyo, apigiwe. Apigiwe tuzungumze naye, apigiwe sasa hivi.
Bado uzoefu wangu pia unaniambia hii namba haiwezi kuwa mwanamke.
Atatuambia hali ni mwanamke mwanaume.
Sijai kuomba namba nikaambiwa mwisho 067. Yani ngumu.
Labda hii inaweza kawa kwanza.
Wanawake ndio namba zao 224 mwisho mwisho.
Apigiwe, apigiwe tuzungumze naye.
Labda lakini labda.
Mshindi wetu kwa draw hii kwa mara ya kwanza, jambo ambalo Yanga wamelitambulisha kwa mara ya kwanza. Pengine tukawa na nyingine, twenzetu Abidjan, twenzetu Algiers, huwezi jua ya Mungu mengi.
Inshallah, inshallah.
Na hiyo huwezi jua, wasema kizungu. You never know.
You never know.
You never know. Bana apigiwe huyo tuweze kuzungumza naye.
Bwana huyu ananisisimua huyu, namsubiri kwa hamu.
Na kwa mujibu wa watu wa gaming board, ile bodi imeita.
Huyo.
Maana ikiita mwisho mara tatu.
Ana bahati wewe.
Imeita hiyo. Kwenye line habari ya saizi, unaitwa nani na uko wapi? Hello? Hello?
Hello?
Unaitwa nani na uko wapi dada?
Matilda.
Anaitwa Matilda.
Matilda, uko wapi?
Tilda.
Niko Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam sehemu gani kubwa hii?
Chang'ombe.
Naam, anajua jina, anajua.
Chang'ombe.
Wetu.
Unaitwa Matilda nani?
Macha.
Matilda Masha.
Matilda.
Matilda Masha au Macha?
Macha. Macha.
Macha.
Mwenye kacheza twenzetu kwa Madiba.
Macha. Bwana ulicheza twenzetu kwa Madiba eh? Bwana hongera sana, wewe ndo umekuwa mshindi wetu wa mwisho na wa 10. Hongera sana. Bana kama kwa sababu ulikuwa unataka mwanadada, sasa zungumza naye.
Matilda, mambo?
Poa.
Eti wewe una passport ya kusafiria?
Nayo.
Unayo? Umeshai kwenda nchi gani Matilda?
Dubai.
Dubai. Sasa nikwambie Matilda, umepata nafasi ya kipekee kusafiri na Young Africans kwenda kwa Madiba kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Marumo Gallants.
Dubai.
Sasa nataka nikupe taarifa. Yanga tutakupa begi. Usisumbue kutafuta begi, begi tutakupa. Utapewa jezi. Unanielewa bwana?
Okay.
Naam, naam.
Yeah.
Utapewa pia na track. Unajua kule tunakwenda kwenye michezo. Lazima uvae track. Si ndio bwana?
Okay.
Na afisa habari sasa mimi.
Unachaguliwa kae na wewe au anachagua yeye?
Muulize kwanza, muulize kwanza.
Achague yeye maana.
Anataka muongeze zawadi yangu.
Achague mwenyewe.
Basi eti hawa kwenye ndege ukitaka ukae na mchezaji gani au kiongozi gani kwenye ndege au mimi?
Diala.
Dia, dada wewe.
Diala sio ana mtu.
Anazungumza.
Haya bwana, tunakushukuru sana Matilda Macha, utapigiwa simu na kupewa maelekezo zaidi eh?
Diala na mtu.
Baba, baba, sikia, sikia. Maelekezo gani?
Anamsikilizia babake.
Utapewa maelekezo mengine. Tunakushukuru sana Matilda eh? Asante sana na hongera sana. Asante sana, huyo ni Matilda. Bana, tumemaliza. Nikushukuru sana Ali Kamwe. Tukutane tena kwenye wakati mwingine, sijui itakuwa twenzetu wapi. Basi kila laheri bana.
Tutaenda hatua mbili mbili.
Binadamu tumeumbwa kusahau.
Asanteni sana. Kwa heri na niwaage wote ambao mmetufuatilia na nashukuru sana kwa wote mliocheza. Wakati mwingine tena ombeni Yanga iingie fainali ili
Au atumalizie mapiano. Tuondoke na mapiano.
Piga.
mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Twende mapiano.
Asia sijui nini nini ni binadamu gani?